Tumia chungwa kupata fedha, kupata mafanikio, kumfata mtu mkafanya naye biashara. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini energy na mitetemo iliyoko ndani yangu, ninaamini kwamba Mungu anakaa ndani yangu na ninaweza kutamka chochote na kikatokea. Sasa nitafundisha jinsi ya kutumia chungwa kwa ajili ya kupata chochote, yani kwa ajili ya kupata fedha, na hii inafanya kazi ndani ya masaa 12 tu. Kwa hiyo unaweza ukatumia kila siku. Utachukua chungwa. Leo sina kitu cha kutolea mfano, lakini nitaelezea. Utachukua chungwa lililoiva vizuri, utalikata katikati. Halafu utakamua yale maji, utatoa mbegu. Halafu utachukua unga wa tangawizi. Unga wa tangawizi kiasi cha nusu kijiko kidogo cha chai. Halafu utachukua unga wa mdalasini. Mdalasini nusu kijiko kidogo cha chai, kidogo sana. Halafu utachukua asali mbichi. Kumbuka nimekutajia vitu vinne hivyo: chungwa, unga wa mdalasini, unga wa tangawizi na asali mbichi. Utachanganya pamoja. Ukishachanganya utaviombea, utamanifesti. Kumbuka hivi ni vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Usifanye tu kienyeji unakitumia mara moja. Kwa hiyo utaviombea, asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vyakula hivi. Kumbuka hivyo ni vyakula, ni home remedies, ni tiba, ni vyakula vinapatikana nyumbani popote. Utaviombea, naomba ninapoenda kumfuata fulani, anisikilize, anielewe, anisaidie, chochote unachotamka. Wakati unatamka huku unatumia kidole chako cha kati kukoroga ile asali mbichi, unga wa mdalasini, unga wa tangawizi pamoja na maji ya machungwa. Chungwa kama nusu tu, usiweke rote zima, weka nusu ya chungwa. Kwa hiyo utakuwa na manifest, unasali kama dakika 10 nzima. Baada ya hapo, nenda kokote unakotaka, nenda kaongea na mteja, nenda kazini, nenda popote, kila kitu utakachoongea kitasikilizwa. Hata kama unasema labda unaenda mahali huna hela, unaenda kazini au kwenye biashara yako, wakati mwingine biashara haifanyi kazi vizuri, lamba baadaye, lamba ule unga wa machungwa ambao umechanganya hivyo vitu vinne, halafu nenda kazini. Mteja yote atakayeongea naye atakusikiliza, atakupa pesa. Au unaweza ukapata mtu akakupa direction nzuri, bwana nenda sehemu fulani, peleke hii biashara yako, itakulipa sana. Kwa hiyo, hiyo ndio faida ya kutumia chungwa kwa ajili ya kumanifest, kudhihirisha vitu vitokee. Mdalasini ni kitu kiungo kizuri sana ambacho mimi binafsi wanachoma kila siku kwa ajili ya kuita watu wazuri, kwa ajili ya kuita wateja, kwa ajili ya kuita malaika wazuri, vitu vizuri, mafanikio mazuri yanifuate. Huwa na manifest mara nyingi kwa kutumia mdalasini, na nimeshafundisha katika video moja kitu ambacho wanafanya. Na mdalasini naongelea hapa ni ule wa unga. Na kitu kingine mpendwa mtazamaji, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu fibroids. Kama una mtu yote unamjua na fibroids, mauvimbe ya kwenye kizazi yanasababisha asizae, mimba zinatoka mara kwa mara, anapata hedhi ya period yenye mabonge mabonge, vivimbe kwenye vifuko vya mayai. Tunatibu uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4 kwa muda wa mwezi mmoja. Akimaliza dozi akapime popote. Tunatibu uvimbe wa tezi dume kwa muda wa wiki 4 kwa mtu ambaye hajawekewa catheter, ule mpira wa kukojorea. Lakini kama tayari umeshawekewa catheter, utatumia dozi miezi 2. Tunazo dawa za kushusha pressure, shinikizo la juu la damu. Dalili kubwa ya shinikizo la juu la damu ni kichwa kuuma sana katikati ya utosi, kifua kubana. Wakati mwingine unapotaka kupata heart attack, yani shambulio la moyo, unapata maumivu makali upande wa kushoto. Na ukiwa na shinikizo la juu la damu, epuka sana kunywa vinywaji vinavyoongeza nguvu. Kwa mfano, vinywaji vinavyoongeza nguvu, yani si nisemeje, mnavijua viko kwenye maduka vingi. Usinywe kwa sababu unaweza kusababisha ukapata shambulio la moyo, heart attack. Na ukipata shambulio la moyo, uwezekano wa kufa ni mkubwa sana, utakufa ghafla. Lakini kama pressure imeshaleta madhara, labda umeparalyze, umepigwa stroke, umepata kiharusi, umepoteza kumbukumbu, tumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tutakupa dozi kubwa sana ya dawa pamoja na machungwa. Machungwa ni mazuri sana kwa kuongeza kumbukumbu.
Na tunazo dawa za kushusha kisukari. Watu wenye sukari inayopanda utatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Kama unachoma insulin utaishusha ndani ya miezi miwili, lakini pia utaendelea na dawa zako za hospitali mpaka daktari wako atakapokuzuia. Mimi utaishusha ndani ya mwezi mmoja, alafu nenda hospitali kwa daktari wako. Tunazo dawa za macho. Macho ukishindwa kuona mbali au karibu, umekuwa na shida ya macho kuwasha sana, kuota kinyama cha jicho hapa, au ile iris nyeusi inapata itakuwa kama na mawingu hivi, ukungu mweupe. Unatumia dozi yetu kwa muda wa miezi miwili. Lakini kama ni hivi vinyama vinavyoota hivyo, wengine wanakuanguliwa kabisa, naona vinafanywa operation. Mimi nakutibu bila operation. Dozi ni mwezi mmoja, dawa ya kunywa na kuweka kwenye macho. Ninazo dawa za macho kama nilivyoongea, dawa za meno. Kuna ukuta wakati mwingine vinywaji vya kiwandani vinaharibu sana meno. Bia zinaharibu sana meno. Kwa hiyo unapotumia sana soda na bia, jitahidi pia kulinda meno yako. Kula vyakula vya kuimarisha meno kama maziwa, mayai, nafaka za asili ambazo hazijakobolewa. Na endapo una shida ya changamoto ya meno, meno yanaregea, meno yana fungus, utatumia dozi yetu kwa wiki moja, yanapona, lakini tutakuzuia sana kula vinywaji vya kiwandani. Tunazo dawa za pumu, asthma, mafua, kikohozi sugu, njia za hewa, tibu na pumu na kutibu, unapona kabisa. Dozi ni wiki 3. Dozi ya allergy ya mafua dozi ni wiki 1. Halafu kikohozi sugu ambacho labda kina miaka, dozi ni wiki 2. Tunazo dawa za mifupa. Naona watu, mtu anakuwa na shida sana ya magoti, ule uta kwenye magoti unakauka, maungio yanakuwa yanasagika, unakuta mtu ana maumivu ya mifupa sana. Kumbe kuchunguza, mtu huyo hanywi maziwa, hanywi maji ya kutosha, hafanyi mazoezi. Mazoezi ni mazuri sana kwa kufanya mifupa yako iwe imara, mtazamaji wangu. Halafu tunazo dawa za kusafisha ini na figo. Tunazo pia asali. Tuna asali nzuri sana ambayo ukiilamba, tumeitengeneza, kokote utakakoenda unasikilizwa, hata kama watu walikuwa wanakudharau, hata kama una mteja hataki kuchukua kitu, ukiilamba hiyo asali, ukiongea nayo mteja atanunua kitu chochote. Tunazo dawa kwa ajili ya ulinzi, unaiweka nyumbani kwako, unakuwa unaweka mara moja tu kwa mwezi, mara moja kwa wiki. Hautakuja kuona mwizi, hautakuja kuona magonjwa, hautakuja kuona ajali, kila kitu chote kibaya hautakuja kukiona. Pia tunazo dawa kwa ajili ya kutuliza wapenzi, limbwata. Mpenzi wako anakusumbua, mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, unatumia dozi yetu, atarudi kawaida. Wakati mwingine mtu anakusumbua, kumbe amechezewa tu na mtu mwingine huko nje. Unakuta na mume wako alikuwa mtu mzuri, anabadilika ghafla. Kumbe kachezewa tu labda na wala wa nje, ama mke wako alikuwa mzuri, anabadilika, kumbe kachezewa tu, kafanyiwa madawa. Na pia kwa wewe ambaye labda una matatizo ya kiroho, tunasoma dua za novena. Kwa mfano, matatizo ya kiroho ambayo yamekushinda kwa akili ya kawaida, tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Baada ya siku 9 utaanza kuona matokeo mwenyewe ndani ya siku 9, lakini dua itaendelea kwa siku 40, lakini mwisho nasoma siku 9, lakini universe itaendelea kufanya miujiza ndani ya siku 40. Na dua tunazosoma ni za novena tu. Sisomi si dua za majini nini, mimi natumia novena basi. Nimetumia novena kwa zaidi ya miaka 20 na imenitendea miujiza mikubwa mno. Bila dua za novena mimi ningeshakufa zamani sana. Wakati mwingine unapitia changamoto, jaribu kali sana. Nakumbuka wakati fulani mwanangu alikuwa anaugua sana, mwanangu wa kwanza. Anaugua, kila nikipata pesa ni hospitali, kila nikipata pesa ni hospitali. Nikaamua kusoma dua ya novena. Baada ya kusoma dua ya novena nikaja nikagundua mtu ambaye alikuwa ananichezea ni mtu wa karibu sana na ni mama mtu mzima. Lakini nilimuona kwenye maono, nikamuondoa pale nyumbani, na tokea hapo nikayaamuru yale magonjwa yasije tena. Mwanangu ni mzima mpaka leo na sijawahi kulazwa tena hospitali. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 sijui hospitali ilivyo. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, ninaamini nguvu za asili, ninaamini energy, mitetemo iliyoko ndani yangu. Amini katika dini yako yote. Amini kuwa unaweza ukatenda muujiza, unaweza ukatamka na vitu vikatokea. Kikubwa ukae vizuri na universe. Universe ndio ulimwengu wenyewe. Universe ndio Mungu mwenyewe. Asante sana kwa kunitazama. Karibu sana.